Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. 2 Chemchemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. 3 Maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. 4 Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati. 5 Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. 6 Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya. 7 Akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. 8 Kisha akatoa njiwa, aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. 9 Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake, akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote, naye akanyosha mkono akamtwaa akamwingiza mle safinani. 10 Akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. 11 Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. 12 Akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe. 13 Ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka. 14 Na mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. 15 Mungu akamwambia Nuhu akisema, 16 Toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. 17 Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. 18 Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. 19 Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. 20 Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. 21 Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. 22 Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. 2 Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi, na samaki wote wa baharini, vimetiwa mikononi mwenu. 3 Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. 4 Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. 5 Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. 6 Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. 7 Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. 8 Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, 9 Mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu. 10 Tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. 11 Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. 12 Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele.
13 Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. 14 Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. 15 Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. 16 Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. 17 Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. 18 Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu na Hamu na Yafethi, na Hamu ndiye baba wa Kanaani. 19 Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. 20 Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. 21 Akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. 22 Hamu, baba wa Kanaani, akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. 23 Shemu na Yafethi wakatwaa vazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. 24 Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. 25 Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. 26 Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. 27 Mungu akamnafisishe Yafethi, na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. 28 Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. 29 Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950, akafa.